أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إننا في هذه الليلة في ميغوري، وما أدراك ما ميغوري. سنعيش مع حديث واحد من أحاديث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحديث صحيح وصريح، رواه الإمام مسلم في صحيحه، والإمام أحمد كذلك، ورواه الإمام الترمذي، ورواه الإمام ابن ماجه. والحديث معروف جدا عند المسلمين. Ndugu zangu Waislamu wa Migori katika nchi hii ya Kenya, ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndani ya usiku huu wa leo tutachukua hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ambayo ni sahihi kabisa, ni hadithi ambayo ni maarufu kwa Waislamu wote. Ameipokea alimamu Muslim katika sahihi yake, ameipokea alimamu Ahmad katika musnad yake, ameipokea alimamu Tirmidhi, ameipokea alimamu Ibn Majah. Tunapata anwani sasa katika hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na anwani tayari imekwisha jijenga na inasema hivi: mambo matatu ya kufanya pindi tunapoona maovu. Mambo matatu ya kufanya pindi tunapoona maovu. Yaqulu nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fabilisanihi, fa in lam yastati' fabiqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Mambo matatu ya kufanya pindi tutakapoona maovu wazi wazi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia hivi: man raa minkum munkaran, wa kana yukhatib al-afrad, yoyote katika nyinyi atakayeona munkaran, jambo lolote ambalo ni baya, ovu lolote, maasiya yoyote, munkar yoyote, munkaran yoyote, iwe kubwa iwe ndogo, atakayeona miongoni mwenu baya lolote, ovu lolote, lipi la kufanya? Falyughayyirhu biyadihi, basi aibadilishe, aiondoe, biyadihi, kwa mkono wake. Fa in lam yastati', ikiwa atashindwa kuondoa kwa mkono wake, hinaha asbaha almuslimuna duafa, ikiwa Waislamu ni madhaifi wakati huo, ni madhaifu wakati huo, Wanashindwa kuondoa munkar mbalimbali, maovu mbalimbali, madhambi mbalimbali kwa mikono yao, amewapa option nyingine akasema fabilisanihi, basi waondoe kwa ulimi, waseme, wakemee, watahadharishe, waandae khutba mbalimbali, mihadhara mbalimbali ya kukemea na kukataza maovu na machafu mbalimbali. Fa in lam yastati, ikiwa tena atashindwa kuondoa ovu kwa ulimi wake, baada ya kushindwa kuondoa kwa mkono na ameshindwa tena kuondoa kwa ulimi wake, fabiqalbihi, basi afikie ile daraja ya tatu, aichukie, akiona maovu akunje uso wake, ahuzunike, asononeke anapoona waja viumbe Waislamu wanafanya madhambi na maovu. Wadhalika adhafu liman. Na hii ya tatu ya kuchukia pasina kujaribu kuondoa kwa mkono, pasina kujaribu kuondoa kwa ulimi, basi ni imani. Kuchukia ni imani, lakini ni imani iliyo dhaifu. Adhaf al-iman, ni imani dhaifu sana kuliko zote. Ndugu zangu, sanaishu maa al-amri bil-ma'rufi wan-nahyi 'anil munkar, wa sanantaliq min hadha al-hadith. Tutaondoka kutoka katika hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakutoa agizo moja, angalizo moja, option moja? Kwa nini hakusema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi faqat, ma fish majal ukhra, ma fi tariqa ukhra? Atakayeona miongoni mwenu ovu, maovu, mabaya, aondoe kwa mkono. Ni mkono tu, hakuna lingine. Hakusema. Mtume ni profesa, mtume ni mwalimu, mtume ni imamu al-anbiyai wal mursalin, mtume ni alim mkubwa kuliko maulama wote duniani. Anajua iko siku itafika Waislamu watakuwa ni duafa, watashindwa kuondoa maovu kwa mikono. Basi wakishindwa kwa mkono waseme walau kwa ulimi, na wakishindwa kabisa wachukie. Hii ni rahma kwetu. Leo angesema tu ni kitu kimoja tu basi, ni mkono, ni mkono, hakuna lingine, tungepata tabu na tungekuwa masuluna yaum alqiyama. Ndugu zangu, nahnu fi asrin kathurat fihi dhunub wal maasi wal iyadhu billah. Tupo katika zama ambazo madhambi yamekithiri, maasi yameenea. Nahnu fi zaman asbaha almarufu fihi munkaran walmunkaru ma'rufan. Tupo katika zama ambazo mema mazuri yanaonekana ndiyo mabaya na mabaya ndiyo yanaonekana ni mema. Madhambi yanaonekana ndiyo thawabu na thawabu inaonekana ndiyo madhambi. Walaqad jaa fi sunani hadithun sahahahu al-Albani anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna min ashrati as-sa'ati kathratu adh-dhunub. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuja katika vitabu vya Sunan, ambayo ni hadithi ambayo al-Imam al-Albani anaisahihisha, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema hakika miongoni mwa alama za kiyama kukithiri kwa madhambi. Bal nahnu fi asrin la nastahyi min Allah, ba'duna la yastahyi min Allah. Tupo katika zama ambazo baadhi yetu hatumuonei haya Allah. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umma wangu wote madhambi waliofanya upo uwezekano kwa tauhidi yao wakasamehewa siku ya kiyama makosa yao, isipokuwa wale wanaofanya jihar katika madhambi.
Wa inna min aljihari au wa inna min aljihar, hakika miongoni mwa jihar ni mtu kufanya usiku madhambi. Waqad bata yasturuhu rabbuh, Allah usiku amemsitiri, anafanya madhambi, hakuna anaona isipokuwa Allah peke yake. Allah ni rahim sana, Allah ni karim sana, Allah ana subira sana, anaacha watu wanafanya wanavyotaka. Alafu asubuhi kesho anaamka mwenyewe, wa huwa yakshifu satra Allahi alayhi, anaondoa mwenyewe pazia ya Allah, anasema amiltu albarihata kadha wa kadha. Anasema usifanye mchezo, jana disco ya jana bana ilikuwa mpaka saa 9 usiku. Jana nimempata msichana mmoja wa kitusi bana, kapanda juu hewani, utafikiri vile kama ngamia. Haoni haya kueleza aliyoyafanya jana usiku, wakati Mola wake amemsitiri. Tupo katika zama ngumu sana ndugu zangu, tupo katika zama ambazo madhambi na maasi wazi wazi. Nahnu fi zaman yuharabu Allahu fihi, tupo katika zama ambazo Allah anapigwa vita kwa madhambi, kwa maasi. Walidhalika jaa fi alquran alkarim, kama sijasahau katika suratul Maida na mashaikh watanikumbusha, moja ya sababu iliyopelekea Banu Israila kulaaniwa walikuwa hawakatazani maovu. Allah anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud, ala lisani Daud wa Isa bani Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila, wamelaaniwa wale waliokufuru katika Bani Israil. Nini sababu? Wamelaaniwa ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryama, wamelaaniwa kwa ulimi wa Nabii Daud na ulimi wa Nabii Isa. Dhalika bima asau, sababu ya kwanza ni kwa sababu ya kuasi kwao. Wakanu ya'tadun, na walikuwa wakipenda magomvi na shari, wakiwaanza wenzao wakiwafanyia ubaya. Kanu, na walikuwa la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani maovu ambayo yalikuwa yakifanywa na baadhi yao. Labisa ma kanu yaf'alun, na ni mabaya yaliyoje waliokuwa wakiyafanya. Sasa sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumekuwa kama walivyosema baadhi ya ulama, jamia adh-dhunub allati kanat al-umam al-madiyah tartakibuha, subhanallah, nahnu nartakibuha. Madhambi yote ambayo yalikuwa yakifanywa na umma zilizopita, leo umma wa Muhammad tumezikusanya zote, tunafanya madhambi yale. Na baya zaidi, wakatazaji wa mabaya wamekuwa ni wachache, waamrishaji wa mema wamekuwa ni wachache. Ikiwa maisha yetu ndio haya, tutegemee na sisi kupata mabalaa, misukosuko, majanga, adhabu mbalimbali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaapa, anasema walladhi nafsi biyadihi lata'murunna bilma'rufi wa latanhawunna 'anil munkari au layushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, yani annabi yahlif billah, anamapia Allah. Kwa nini anaapa? Limadha yuqsim wa yahlif nabiyuna billah? Anasema naapa kwa jina la Allah, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ikiwa hamtoamrishana mema, hamtokatazana mabaya, basi kuna hatihati ya nyinyi kuteremkiwa adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuna hatihati ya kuwateremshia adhabu kutoka kwake, kisha kila mtakapoomba dua mbalimbali dua zenu hazitokubaliwa. Nahnu fi asrin la tustajabu da'awatina, tupo katika zama ambazo dua zetu hazipokelewi kwa sababu tumeacha kuamrisha mema na tumeacha kukataza mabaya. Ndugu zangu, nahnu ummatu Muhammad kunna khaira umma li thalathati ashya, sisi umma wa Muhammad tumekuwa ni umma bora kwa mambo matatu. Allah subhanahu wa ta'ala anayaeleza katika Ali Imran pale aliposema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora, umma iliyotolewa kuliko umma zingine, umma iliyochaguliwa, umma nambari moja. Nyinyi umma Muhammad mmekuwa ni umma nambari moja. Limadha kunna khaira umma, kwa nini tumekuwa ni umma bora? Lithalathati ashya, tumekuwa umma bora kwa mambo matatu ndugu zangu. Jambo la kwanza, ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema nyinyi, mnaamrisha mema. Watanhauna 'anil munkar, na mnakataza maovu nyie. Watu'minuna billah, na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkari, kuamrisha mema na kukataza mabaya, wadhifatu kullin minna, ni kazi ya kila mmoja wetu. Najua ya kuwa si wote wanaweza kashika maiki ya msikiti akatoa khutba au muhadhara, lakini kila mmoja aweza kukataza maovu akiona njiani. Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah wa rahima jamia ulamaina, mufti wa Saudi Arabia aliyopita Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, Allah amrehemu na arehemu mashekhe zetu wote waliotangulia, alikuwa akisema hadha zaman huwa zamanun lin, zama hizi ni zama za ulaini, za upole. Zama hizi tunatakiwa tutumie uslubu ulio mzuri kufikisha da'wa, kukataza mabaya na kuamrisha mazuri, tusitumie nguvu sana. Kwa nini? Kwa sababu jil ya zama hizi si jil ya zamani. Kizazi cha sasa si kizazi kama cha zamani. Ndugu zangu, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, tumekuwa Waislamu umma bora kwa sababu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya na kumwamini Allah. Katika sura hiyo hiyo Ali Imran, Allah anasema sasa ipatikane timu nzima ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo Waislamu kuna team organization za wafanyabiashara, kuna timu za mpira, kuna timu za siasa, kuna timu za mziki, kuna muungano mbalimbali, lakini muungano Timu ya kuamrisha mema na mabaya kama ipo basi ni wachache, ni sehemu chache sana. Allah anatuambia katika sura hiyo Ali Imran, waltakum minkum ummah, na liwepo lipatikane katika nyinyi kundi. Umma, kalimatu umma laha maani kathira fi lqurani lkarim. Neno la umma ina maana nyingi katika Qurani tukufu. Umma ni kathratu nnas, mujtama annas, uwingi wa watu ni umma. Umma ni qudwa. Inna Ibrahima kana umma, yani Ibrahimu alikuwa wengi, Ibrahimu alikuwa wengi, yani kana qudwa. Na umma maana yake nyingine katika Qurani ni muda, ni zaman, ni muda. Imekuja katika suratu Yusuf, yule assajin, yule aliyefungwa, mfungwa alipotoka, Nabii Yusuf akampa salama aende kwa mfalme, amwambie yuko mtu kafungwa kwa dhulma jela. Qur'an nasema wadhakara ba'da umma, na akakumbuka baada ya, yani baada fatra, baada mudda. Hii ndio maana ya kalimatu umma. Lakini umma ya hapa Allah anatuambia ipatikane team katika nyinyi, kazi yao nini? Kucheza football. Huyu namba 6 anamwakilisha Messi, huyu namba 9 anamwakilisha Beckham, huyu namba ngapi anamwakilisha Ronaldinho? La, Allah anasema umma, timu hiyo kazi yake ni nini? Yad'una ila alkhair, wawaite watu katika kheri. Wayamuruna bilma'rufi wayanhauna 'anil munkar, na waamrishe mema na wakataze mabaya. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. Kwa hivyo hii ni kazi ya watu wote ndugu zangu, ni kazi ya mitume na manabii, ni kazi adhimu kabisa. Walidhalika imekuja katika hadithi katika Sahihu al-Bukhari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mathala lana maishata ad-dunya, Mtume ametupiga mfano maisha ya dunia, anasema mathalu alqaimi fi hududillahi walwaqi'i fiha, mfano wa yule ambaye anasimamia mipaka ya Allah, yani anazuia watu wasimuasi Allah, yani kastop kwenye mipaka ya Allah, haiko tayari kufanya madhambi kumuasi Allah. Na mfano wa yule ambaye anafanya madhambi, huyu ameingia, amevuka mipaka ya Allah, na huyu anazuia mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kamathali qaumin istahamu ala safinatin, ni kama vile mfano wa watu ambao wameishi, wamekwepo ndani ya safina, ndani ya meli au ndani ya jahazi. Fasara ba'duhum a'laha wa ba'duhum asfalaha. Meli, mnajua meli? Mtume anasema maisha ya dunia ni kama vile watu wanaoishi ndani ya meli yenye floor moja, yenye gorofa moja. Baadhi wako juu na baadhi wako chini. Kisha akasema fakana alladhina fi asfaliha idha ishtaqaw min alma'i marru ala man fawqahum, wale waliokuwa chini kwenye ile ground floor wakitaka maji wanapanda katika ile first floor, wanataka maji ya kunywa, wanapanda wanashuka. Siku moja akasema, yani hii ni dhiki, hii ni tafash. Akasema mnaonaje sisi tunapata tabu, tunawapa wenzetu tabu, kila tukitaka maji tunapanda juu, tunashuka, tunapata tabu. Wako baharini kwenye jahazi. Anasema mnaonaje Law anna kharaqna fi nasibina kharqan, maji si yako chini, tutoboe meli kidogo, tunapata na sisi maji, tusisumbue ndugu zetu wa juu baharini hiyo. Alafu anasema walam nu'dhi man fawqana, na tusiwaudhi wale kwa juu yetu. Mtume anasema fa in tarakuhum wama aradu halaku jamia, wale waliokuwa juu wakiwaacha wa chini watoboe meli chini ili wapate maji ya kunywa kutoka baharini, automatically maji yanaingia, maanake wakiwaacha wanaangamia wote. Sawa. Wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jamia, na wakiwazuia mikono, msitoboe. Kwa nini? Kwa usalama wa nani? Kwa usalama wa nani Waislamu? Kwa usalama wa wote. Wakisema shauri zako bwana, haituhusu bwana, sisi tuna maji fresh juu, wewe kunywa maji ya bahari ya chumvi, si mnakufa wote? Maji yanaingia yanaingia yanaingia, jahazi inajaa, ndio mwisho wa maisha yenu. Maana Mtume anataka kutuambia hapa duniani tunapoona watu wanafanya maovu na machafu, tusipowazuia tutaangamizwa wote. Sawa Waislamu? Qur'ani inasemaje? Qur'ani inasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ogopeni adhabu ya Allah itakapokuja, haitowashika wale waliofanya dhulma tu, wale waliohusika peke yao, bali itaenea kwa watu wote. Wa antum ta'lamuna wa tatadhakkaruna jayidan ma asaba qauma Salih. Nabii Salih watu wake walifanya nini? Baadhi walitaka kuchinja ngamia, baadhi wakasema sisi hatuko na nyinyi, lasna minkum. Allah anasemaje katika suratu Shams? Anasema faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqiyaha, alafu fakadhabuhu fa'aqaruha, wamemkadhibisha wamemchinja. Alladhina aqaru naqa ma kanu kulluhum, hawakuwa wote, ma kanu jami'uhum, walikuwa ni baadhi tu. Lakini Allah alipoleta adhabu, fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Allah alipoleta adhabu yake aliangamiza wote waliokuwemo na wasiokuwemo. Walidhalika jaa fi المسند, مسند Imam Ahmad, anna Allah jalla fi ulah ذات يوم بعث جبريل في قرية فلان, في قرية كذا. Imekuja hadithi ndugu zangu Waislamu popote duniani tulipo, hadithi hii tuishike kweli kweli. Allah siku moja amemtuma Jibril, nenda kijiji fulani, kisha akamwambia an aqlib qaryata kadha bi ahliha, nenda gauza, yani chukua qarya alafu igeuze. Hapa tena kuna kitu kinabaki hapa. Jibril alayhi salam akamwambia ya Rab, inna fiha abdaka fulanan. Kweli kijiji kizima wamekuwa too much, madhambi, maovu, machafu, starehe, maasiya, lakini yuko mtu mmoja tu mcha Mungu huyu. Kaanna Jibrila arada min Allahi an yarhama hadhihi alqarya wa man fiha bifadli hadha arrajul. Kama vile Jibril alitaka Allah awahurumie kijiji kizima kwa sababu kuna wali, kuna mcha Mungu mmoja, kuna walii moja, au yule wali apewe taarifa aondoke, kama alivyoambiwa Nabii Lut alayhi salam, fa asri bi ahlika biqit'in min al-layli, kimbia haraka. Lakini Allah hamwezi amini ndugu zangu Waislam, nini alisema?
Zitafika zama kwa umma wangu watajihalalishia mavazi ya hariri, na zinaa itakuwa ni watajihalalishia, na miziki na manyimbo itakuwa ni halali kwao, watajihalalishia. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ikifika stage madhambi tunayafanya wazi, hatuogopi. Watu wanawake wanajiuza, Waislamu wengine tunasali na tunafanya zinaa, waliyadhu billah. Wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hatozini mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa yeye ni mu'min. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikaribie zinaa, hakika zinaa ni maovu na machafu na ni njia mbaya kabisa. Na leo angalia, kuna magonjwa maradhi ambayo haikuwepo katika zama zilizopita. Nahnu fi zaman intashara fihi al-amrad, tupo katika zama ambazo maradhi yamekuwa nyingi sana, malaria, na hapa Migori wenyewe wanaita suna Migori, si ndio? Najua mimi nini maana suna Migori? Tauni ya mbu. Alhamdulillah, mimi nilivyosoma ile kwenye bango suna nikafurahi, maana yake ingekuwa sunna ingekuwa hatari. Sasa hiyo sunna ni ya Mtume Muhammad. Maana ile ya kwao ni SUNA, lakini sisi ni SUNN alafu A, alafu wengine wanaweka mpaka H Musa sunna. Niliposoma akasema sunna Migori, na maana Migori ni mji wa sunna. Akasema hapana Sheikh, ni mji wa mbu. Mtume Muhammad hajawahi kuumwa malaria. Abu Bakar Siddiq hajawahi kuumwa malaria. Umar bin Khattab hajawahi kuumwa malaria. Uthman ibn Affan alikuwa hajui pressure. Khalid ibn al-Walid alikuwa hajui sukari. Siku hizi mpaka kuna shuga, kuna sukari, baadaye inakuja chumvi pia. Maradhi hata hatujui imetoka wapi. Mpaka kuna maradhi sasa hivi wanaleta mafua ya ndege, ndege naye ana mafua. Na hapa Kenya kuna kipindi nyinyi mlikuwa nini inaitwaje ile ya ng'ombe? Haya, hebu tazama ugonjwa, hata nyama kula stop. Nyama ya halali mnashindwa kula, kuna ugonjwa umeingia kwenye ng'ombe. Hii yote Allah anafundisha watu, fa'tabiru ya ulil absar. Zingatieni jamani, zindukeni, amkeni, watu hawastuki. Sasa imekuja ile yenyewe kabisa ile AIDS, ukimwi. Mtume anasema illa ibtulu, Allah atawaletea balaa, ibtila ya amradh bitawa'in, kwa taun, magonjwa mbalimbali ya tumbo. Wal auja'i allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw, Allah ataleta maradhi, maumivu, magonjwa mbalimbali ambayo hayakuwepo katika zama zilizopita, kwa sababu moja tu, madhambi na maasi kutendeka wazi wazi. Wallahi, baadhi ya wanyama ni bora kwetu kuliko sisi hapa, kuliko baadhi yetu wanadamu. Allah ndani ya Qur'an anasema katika suratu Al-A'raf anasema katika aya iliyo maarufu kabisa, walaqad dhara'na lijahannama kathiran minal jinni wal ins. Jahannam tumeiandaa kwa wengi kutoka kwa majini na wanadamu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hawazingatii. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni. Walahum adhanun la yasma'una biha inhum illa kal an'ami bal hum adall. Ni kama wanyama, tena wanyama afadhali. Kuna wanyama mwingine hujawahi kuona wewe akimpanda mnyama mwenzake. Niambieni mashekh nyinyi ambao mashallah mna wanyama, mnajua mnafuga. Unakuja kushtukia tu mama tayari ana mimba kadhaa, haujui baba saa ngapi kapanda. Uongo jamani? Wako wanyama hawa kama wapo.
Hebu niambie ni wanyama gani? Paka eh? Mwingine? Ngamia vipi? Anaonekana? Hawezi kuona. Sasa sisi tumekuwa kama kuku. Kuku hana hata adabu, kila sehemu yeye yuko tu, hata aibu haoni ya watu. Ndugu zangu Waislamu, munkar imekithiri sana. Min nahiya intisharu zina, kuna sehemu zina imekithiri, wa min nahiya ukhra intisharu riba. Riba leo imekithiri, na umma wa Muhammad ndio tunaongoza kufanya riba. Na Allah anasema fa in lam tantahu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, katika sura al-Baqara, ikiwa hamtaki kuacha riba mmetangaza vita na Allah na mtume wake. Walaqad jaa عن ابن عباس أنه قال يقال لآكل الربا يوم القيامة خذ سلاحك هذا وحارب ربك. Watu wa riba siku ya kiyama atapewa silaha, ataambia tulia hapa leo kuna vita. Nani na nani? Asema tulia, kaa na mshare wako, mkuki wako, subiri pigana na Mola wako. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Enyi mlioamini muogopeni Allah, achaneni na riba ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Na Allah anasema tena katika sura hiyo Al-Baqara, alladhina yakuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-ma's dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Ibn Kathir katika tafsiri yake anasema walaji wa riba watafufuliwa siku ya kiyama, wanaanguka kama vile anasikia ile kizunguzungu, kama mtu ambaye ana shetani ya mas. Na Mtume katika hadithi anasema riba 73 baba, riba ina milango satu, adnaha wa aisaruha, ule mlango mdogo sana dhambi yake ndogo, an yankiha arrajulu umma, sawa na mtu analala na mama yake mzazi. Leo umma wa Muhammad, kitu gani kinatupeleka sisi kwenda kwenye riba? Mnajua? Maisha ya pesa. Tunataka pesa faster, tunataka utajiri. Tamaa tu. Hiya alqana'atu fahfadhha takun malika. Law lam takun laka illa rahatu albadani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighayri alqutni walkafani. Al-Imam Shafi'i anasema hiya alqana'atu fahfadhha takun malika. Shikamana na qanaa, kukinai, utakuwa mfalme wewe. Lau lam takun laka illa rahatul badani, hata kama umekosa pesa umekosa, lakini una raha ya mwili wako, wakula chakula chochote bila ya masharti. Neema sio neema? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu As-Saba anasema i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Wachache wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mshukuru Allah kwa neema aliyokupa, mshukuru Allah kwa usingizi. Ukiweka tu dakika tano nyingi unakoroma wewe. Mwingine hawezi lala mpaka ameze kidonge ya usingizi. Katika suratu Tauba Allah anasema fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum, na kuna nyingine innama yuridu Allahu an yu'adhibahum. Ukiona mtu ana mali mama pesa mingi, usidhani kwamba Allah anampenda. Waislam, tatizo baadhi yetu nadhani yani kipimo cha kujua Allah anampenda nani, mtu ukiwa na pesa basi mashallah Allah anampenda huyo, ana pesa. Nani kasema Allah akimpenda mtu anampa pesa? Mtume Muhammad alikuwa na pesa, kwa hiyo Allah hampendi basi. Haiko hivyo ndugu zangu. Munkar imekithiri huko, riba huko, ghish. Hawa wanafanya ghish, hawa wanafanya forgery, hawa wana vyeti vya wanabambika watu mavyeti feki, maasi, madhambi mbalimbali. Na huku kwenu ndo kabisa Kenya, manake kuna majani ambayo mnakula nyinyi kama majani ya mbuzi. Wallahi miraa hata mbuzi hawezi kula.
Uongo jamani? Nani ambaye ana ng'ombe, ana mbuzi, ana ngamia? Wazee wangu hapa. Yuko mtu ana wanyama mashallah anafuga? Nani kashai kuona mnyama wake anakula mbugu nani miraa? Baadhi ya ulama wanasema miraa ni kama chakula cha watu wa motoni, la yusminu wala yughni min ju', haiondoi njaa, haiondoi kiu, hainenepeshi, haisaidii chochote. Sisi Tanzania kwetu alhamdulillah serikali si ya Kiislamu, lakini miraa haramu. Alhamdulillah watu wanakula, lakini ukikamatwa iko shida. Mimi nazungumza kwa mujibu wa Uislamu. Sije viongozi wa serikali mkakasirika mkasema huyu sasa anakuja kuharamisha mambo yetu ya kipato. Mimi naongea dini hapa, siongei siasa. Waislamu Kenya asilimia kubwa wanajulikana watu wanakula miraa. Alafu mwingine anatetea kabisa anasema hii sio haram, makruh. Hii makruh tu. Makruh kwenye Qur'ani, maana ya makruh fi al-Qur'an al-Karim ni haramu. Soma suratu al-Isra. Allah anazungumzia wala taj'al yadaka maghlulatan fi unuqika. Alafu akaja wala taqtulu auladakum. Alafu akaja wala taqrabu zina, wala taqtulu an-nafsa allati, wala taqrabu mal al-yatimi, wala wala wala, yote haramu au makruh yote hii. Alafu akasema kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha. Yote hii zinaa, ubakhili, kuwa nafsi, kudhulumu yatima, kusema kitu ambayo huna ilmu nayo, yote hii anasema mbele ya Mola wako imekuwa ni makruh. Makruh hii maana yake nini? Hii haram. Fi lughati alqur'ani ma kalimatu makruh fi lughati alqur'ani maanahu haram. Alafu mimi nakupa point wewe ili ujue kwamba miraa ni haram. Miraa inalewesha, ni kilevi, mayuskiru qalilu wa kathiru haram. Kwa nini nasema miraa inaelewesha? Maana yake mwingine anakuambia inategemea na kichwa cha mtu. Mwingine akila jasho inamtoka, mshavu limevimba, macho yamemtoka hivi, tafikiri tochi hivi. Usingizi hakuna kupata. Usiku ni kula miraa, asubuhi ni kulala, hakuna kufanya kazi. Na Allah anasema waja'alna an-nahara, yeye anasema waja'alna an-nahara nauman, anasema. Akishaingia ndani, maana sisi madai tunafanya research tunauliza watu, anaingia ndani anatafuta usiku wake, anatafuta giza, hataki kuona mwanga, anafunga pazia, funga pazia, funga madirisha. Akiona kutaa kidogo imewaka anasikia dhika, anataka kulala mchana. Wife anataka chakula, watoto wanataka chakula, watoto wanataka kwenda shule, jamaa anakula miraa tu. Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Katika miraa kuna israf. Wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu. Alafu mtu akila miraa anaota ndoto kubwa kubwa, anaona yeye ni bilionea. Kesho akiamka pesa ya mandazi hana, ya mahamri hana. Alafu mwingine akila miraa anaongea sana, wakati kawaida yake si mtu wa maneno mengi sana. Hii jamani, tusidanganyane, hii bana kusema kweli haramu. Na inaleta madhara, wala tulqu biaidikum, inaleta kensa, inaharibu meno. Kama inaharibu meno, hebu niambie ndani inakuwaje? Alafu mimi nakupa pointi moja. Mimi nimekuja kufanya da'wa Migori, sawa si sawa? Mimi natoka leo usiku, a'udhu billah, Allahumma ihfadhna ya Rabb. Natoka baada al-isha, alafu baadaye mnaona mimi kwenye street na mimi nakula. Utashangaa ushangai? Billahi alaik, niambie kweli, utashangaa ushangai? Au utaona ni kawaida? Utashangaa. Kwa nini ushangaa? Ah, huyu shekhe anatoa da'wa kwa watu afu anakula, au sio? Lakini ukinikuta mimi nakula ndizi au nakula chungwa kwenye barabara njiani, utashangaa? Haushangai, automatically hii halali na hii haramu. Ndugu zangu, mimi amenihadithia mtu mmoja alikuwa anakula miraa, vituko vya miraa. Na Sheikh, ukitaka si kutoa mada kuhusu haramu wa miraa njoo kwangu, mimi nakupa full story. Anasema yeye alikuwa anaishi UK, Ulaya. Anasema amekaa kwa marafiki zake siku tatu nzima anakula miraa, hana habari na mke wake. Siku hiyo amerudi nyumbani. Kawaida kule Ulaya zile uchafu unaingizwa kwenye mfuko, alafu unaweka mlangoni. Anakuja mtu akubeba takataka, anabeba uchafu ule. Jamaa alipofika pale nyumbani, mke wake kaweka mfuko wa uchafu mlangoni, bimaana kwamba akija mume wake au akija wale wanafanya usafi wachukue ule uchafu watupe kwenye pipa ya takataka. Yeye akadhani, kwa sababu anasema kule kuna tabia wanawake wanapawa, mwanamke kama hakutaki anakutilia nguo kwenye mfuko akwambia ondoka, niache. Yeye mwanamke ndo anatoa talaka, anasema kule. Jamaa kufika pale bado nakhwa ipo kichwani, akadhani ule mfuko ni nguo zake amefukuzwa. Akabeba mfuko wa takataka akarudi kwa marafiki zake, bwana kanifukuza mwanamke bwana. Baadaye anakuja anafungua, anakuta bwana ni takataka imewekwa kwenye mfuko. Haya, huyu ana akili jamani? Na kuna vituko zaidi ya hivyo katika miraa. Ndugu zangu, ummatu Muhammad wanakufa kwa njaa sehemu mbalimbali. Wewe leo, mimi zamani nikisikia kilo niko nafikiri kilo kilo kweli, kumbe vipisi vile vitatu na kilo moja hiyo. Siku hizi kilo bei gani hapa Migori? Semeni jamani, muogopeni Allah. Unaweza ukawa miraa haukuli miraa, lakini unajua bei yake. Hii inajulikana hiyo. 1000. 3000 ya Kenya. Masawa ya 3000 ya Kenya bei gani Tanzania? 3000 ya Kenya, family kubwa mnakula hamuli chakula. Asubuhi, mchana, jioni mnakula hamuli chakula. Subhanallah. Na hii ni kilo moja eh? Ni wiki nzima 3000 unaweza kula eh? Subhanallah, 3000 unakula kwa siku moja, unaiunguza yote kwa siku moja. Jamani, kama kuna sheikh anakuambia miraa ni halali, kakudanganya, amogope Mungu. We usimpe dalil naqli, dalil kwenye Quran na Sunna, usimpe dalil al-aqli tu, dalili ya kiakili tu. Sheikh ana Allah yahfadhu, imamu wa msikiti, siku kimona anavuta sigara nje, utashangaa, ushangai au ushangai? Sigara mirungi haram, we kubali kwamba hii ni haram, Allah anijalie niache, na inshallah Allah atakujalia. Lakini ukileta falsafa, siasa, wajua hii si haram, hakuna aya wala hadithi imesema haram, basi hata bangi si haram, hakuna aya na hadithi imesema wal hashishu haram, hamna. Labda Sheikh aniambie kama iko aya imesema hivi. Lakini tunachukua istinbat sisi, tunachukua istinbat kama kitabu wa sunna kwamba vitu ni haram. Hivi vitu jamani ni haramu, hata wenyewe wanaandika onyo, kuvuta sigara inahatarisha maisha yako. Hebu niambie, wewe unahatarisha maisha yako. Kwa ifike sehemu ndugu zangu tuache hivi vitu. Dr. Aidh al-Qarni anasema minhum akhadhna al-uda was-sijara wala na'rifu kaifa nusallihu as-sayyara. Sisi tunaiga wazungu, wao wanatuletea sigara alafu kule kwao wanapiga marufuku. Nchi za kizungu ziko nchi ambazo sasa hivi sigara inakatazwa, sio? Na hata ukivuta sigara sehemu ya watu wengi inakuwa ni kesi, sawa? Wameanza wao kuleta mambo yote wamechochea wao. Sasa hivi wanasema miraa pia wanapiga stop, hawataki. Wanakuanzishieni afu wanakuachieni nyinyi muangamie peke yenu. Anasema sisi tumechukua kutoka kwao kupiga gitaa, mziki, nini, tumechukua kutoka kwao kuvuta sigara, lakini hatuchukui yale mazuri yao ya kutengeneza magari, kutengeneza helikopta, kutengeneza ndege, hatuchukui mazuri, tunachukua mabaya tu ya wazungu. Kwa hivyo ndugu zangu, ifike sehemu sasa tupigane da'wa, tuache kula mirungi, tuache kuvuta sigara, tuache kutumia vitu ambavyo vina shubaha ndani yake na ni haramu wazi kabisa. Hizi pesa zitakusaidia wewe, weka akiba, zitasaidia watoto wako, zitasaidia familia yako, zitasaidia Waislamu wenzako. Yote hii ni katika munkarat, na katika munkar, wala asikudanganye mtu akakwambia hivi vitu vinaruhusiwa au ni makruh. Na hata makruh mchallenge, mambo nini maana makruh? Allah anazungumza zinaa, anazungumza katika sura Al-Isra, alafu anasema kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Hebu niambie, zinaa makruh haram? Kwa maana ya makruh maana yake ni haram kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kuamrishana mema, tujitahidi tukatazane mabaya. Mihadhara yetu, khutba zetu, darsa zetu ziendane na wakati.
Ukiona sasa hivi kuna kitu fulani kimeenea mitaani, madhambi, maasi, andaa khutba shekhe, muhadhiri, mwalimu, andaa kwa ajili ya kukataza hivi vitu. Twende na ile wakati kila kifanyika kitu sisi tunateremsha aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataza vitu hivyo. Na kwa usalama wetu tukataze walau kwa mdomo kama tunashindwa kuondoa kwa mkono, ili tupate usalama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hikma na mawaidha yaliyo mazuri. Idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina, nendeni kwa Firaun amevuka mipaka, kamwambieni maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka au akaogopa. Kwa hiyo tufikishe da'wa kwa maneno mazuri. Ukimwona kijana anakula mirungi, anakula miraa, vuta pembeni na Sheikh, israfi hii haram, Sheikh, hii sio nzuri, hii kadha wa kadha. Ukimwona usimwambie maneno mabaya, ukamwambia wewe kama mbuzi bwana, unakula miraa kama mbuzi, atakasirika. Akikasirika hawezi kuchukua nasaha yako. Sawa? Mpe kwa mawaidha maneno mazuri, ya akhi ittaqillah, wewe ni kijana shab min shababi nabiyina Muhammad, katika mashababu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo Mtume Muhammad, lau araka nabiyuna wa anta fi hadhihi alhala, mtume wetu akikuona wewe unakula mirungi atajisikiaje? Mpe kwa siasa, kwa fikra, maneno mazuri. Na insha Allah, Allah aongoze vijana wetu wote. Allah aongoze jamii yote yote ya Kiislam. Allahumma ihdi shababana wahdi auladana wahdi banatana wahdi ikhwanana wahdi abaana wahdi ummahatina wahdina jami'an ila subuli salam. Allahumma ruddana ila alislam raddan jamila. Allahumma ruddana ila alislam raddan jamila. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Allahumma ba'id bainana wa baina almaasi kama ba'adta baina almashriqi walmaghrib. اللهم باعد بيننا وبين الذنوب كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم باعد بيننا وبين إبليس كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hii ni masulia kwa nyinyi wazazi. Mwalimu yeye hajazaa mtoto. Mwalimu ana hududi yake, mipaka yake, hawezi kwenda mpaka nyumbani akamchukua akamchapa. Mzazi utakuwa masul siku ya Kiyama. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu na muokoeni ndugu zenu na moto. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kila alichokichunga. Nyote ni masul na kila masul ataulizwa juu ya wale waliokuwa chini yake. Lazima ushirikiane na mwalimu, lazima uwepo na mawasiliano, tawasul baina almuallim wa wilati al-umur, mwalimu pamoja na mzazi. Ikiwa mtoto haendi madrasa, hataki tena Quran, anaona ashakuwa mkubwa, dunia anaona, anafuatilia Facebook, anafuatilia Twitter, anafuatilia WhatsApp, anafuatilia sijui internet, hataki, anaona kama yeye ni aib kusoma Quran, kashajiona yeye mkubwa. Mwalimu si masul. Wama alaina illa albalaghu almubin. Mwalimu kafanya jitihada zake, lakini utaulizwa wewe mzazi siku ya Kiyama juu ya watoto wako. Kwa nini mtoto wako hukumkazania akaweza kusoma Quran? Zamani watoto wa zamani kabla albulugh, kabla ya kubale kufika miaka 15 amehifadhi Qur'ani nzima. Sasa hivi kazi kubwa, miaka 15 inawezekana Qur'an hajahifadhi bado yote. Dunia imekuwa pana sana, mambo mengi mtoto anaona anaharibikiwa. Lazima ndugu zangu tushike watoto wetu. Sisi tupo katika Afrika, tupo kwenye neema kubwa. Nyinyi mnajua ndugu zetu wengi wako Ulaya, Waislamu wengi wameenda Ulaya. Anakwenda kule akipata passport anakimbia Ulaya. Uongo kweli? Akwambia kule hamna dini bana, hamna Qur'an, hamna nini. Wao wanarudi huku wanajuta, wanataka Qur'an. Wewe una neema, walimu wa Qur'an wako sehemu mbalimbali. Mtoto wako asomi Qur'an. Allah anasema wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Qur'an ni ukumbusho kwako ewe Muhammad, ni ukumbusho kwa umma wako. Wa sawfa tusalun, wewe Muhammad utaulizwa kuhusu Qur'ani na umma wako utaulizwa kuhusu Qur'ani. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Kwa hivyo ustadh, wewe unatakiwa ukiona mwanafunzi ajaja, mpigie simu babake, mwambie mtoto leo siku ya pili ya tatu hajakuja.
Ile dhima yako uondoe, alafu angalia yeye atafanya nini. Ukiona kama mzazi la yahtam, hafatilii, nenda mpaka nyumbani. Sasa mimi nimekuja jamani, hii ni haram, mtoto hamtaki asome Qur'an, haji madrasa. Ukiona watakwambia inshallah na nini, hawafuatilii, خلاص mwache, wewe huna tena. Waarabu wanasema illi alayka ad-date, yani wewe ile kwa juu yako ushatekeleza. Lakini Waislamu, hii ni hatari sana. Kama tunapata watoto leo akifika miaka 15 hataki tena Qur'an, huu ni mtihani mkubwa sana. Na siku ya kiyama utaulizwa juu ya mtoto wako, utaulizwa juu ya Qur'an tukufu. Kama utaweza kujibu maswali ya Allah, endelea na maana kuna wazazi mwingine anataka vile anampenda mtoto kumchapa hataki, ukimgusa kwambia mwache bwana hivi, ndio mtoto anaharibika. Ujue watoto sasa hivi wanataka ukali, wanataka wanyoke, soma Qur'ani, fanya hivi, fanya vile. Kwa hivyo mwalimu, ukiona mtoto haji, inawezekana mzazi mwingine hajui, maskini yuko busy sana, hajui, anadhani mtoto anaenda madrasa. Wewe fanya kazi ya ziada, naenda mpaka nyumbani, mwambie mtoto leo hajakuja wiki ya kwanza, hajaja siku ya ngapi leo, mara anakuja mara haji. Alafu angalia mzazi atachukua action gani. Kama wewe unachapa, mzazi nyumbani hachapi, mtoto ataona hamna kitu. Naam. Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Imetokea katika mali zako ambayo umeweka umehifadhi katika benki fulani, wamekuwekea riba pesa fulani. Je, hiyo pesa tufanye nini? Tuachie hawa au tufanye nini?
Mashaallah. Na swali lake mzee wetu ni swali zuri. Anasema mtu ambaye ana pesa afu ameweka katika benki, baadaye katika benki kuna ile riba ambayo wanakuongezea. Nini hukumu ya ile pesa? Tuchukue au tuachie? Ulama wa sasa hivi wanasema ikiwa hamna, idha kana mafi bank islami, kama hakuna banki ya Kiislamu na al-insan indahu amwal fi baitihi wa yakhafu alaiha, na mtu ana mali nyingi nyumbani, anaogopa ile mali kuweka nyumbani, maana sasa hivi dunia imeharibika, mtu anaweza kutoa roho yako kwa shilingi 1000 tu. Sasa lazima uokoe nafsi yako ile pesa kwa dharura. Kama hamna banki ya Kiislamu, ni ruhusa kuweka bank ambayo iko riba, ruhusa. Kwa nini? Kwa sababu akhafu dararain, kile pesa ukiweka nyumbani inaweza kupotea, au inaweza kaja jambazi akakuua na pesa yako ndani. Kwa hiyo peleka bank, lakini wanasema uwe makini, uwe tahadhari, angalia ile inaongezeka, ile ziada. Unajua kabisa akaunti yangu ina pesa kiasi fulani, unachukua ile statement alafu una check, ukiangalia unaona wameniongezea 10,000 ya Kenya, ndio hii 10,000 si ya kwangu. Ulama wanasema usiwaachie. Ukiwaachia ndio wanafurahi watu wa bank, watumia kwa maasi, watumia kupiga vita Uislamu wengine. Anasema ichukue na wewe usitumie. Anasema hadha almal sahibuhu majhul, pesa hii mtu wake ni majhul, hajulikani, sio mtu wa bank na si wewe. Anasema Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen katika fatawa zake anasema hadha almal anfiqhu fi sabilillah, toa katika njia ya Allah. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen fatwa yake ninayo, anasema hata yajuzu fi binai almasajid, yajuzu hata kujengea msikiti. Hii ni fatwa yake yeye kama yeye. Ibn Baz na wengine wanasema yafaa kuchimbia kisima, saidia watu, yafaa kujenga madrasa, yafaa kufanya mambo. Wanawasema kwa nini? Lianna almala asluhu halal, mali asili yake ni halal jamani, eh? Mfano hii ni 5,000 ya Kenya ya yatima. Hii ni pesa 5,000 ya Kenya, ni pesa ya yatima. Mimi nachukua nakula mimi, halali haram. Lakini halali ni ile noti yenyewe ndo haram, au mimi ninavyotumia ndo haram? Noti ile akitumia yatima ya kwake, sio? Sasa wanasema mali asili yake ile pesa ni halal, ni ya Allah. Wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, mali ni ya Allah.
Ipeleke kwenye mambo ya Allah fi sabilillah. Mpe mwalimu wa madrasa, unamwona maskini hali yake ngumu, ambaye bana shika hii 10,000 kafanya business. Lakini anasema Ibn Uthaymeen na Ibn Baz na wengine, haupati thawabu ajr kama ile pesa yako ya halali. Unapata vile ulivyokuwa umeokoa ile pesa, umetoa kwenye mikono ya watu wa bank, umepeleka kwenye kheri, utapata kidogo pale thawabu. Allah hawezi kukuacha bure, atakupa thawabu, lakini sio sawa na ungetoa pesa yako halali. Pesa yako halali ungepata 100% ajr. Naeleweka jamani eh? Kwa hivyo msiwachie pesa zenu. Kama iko dharura, hamna banki ya Kiislam, wekeni pesa, alafu ile pesa inairudi, fanyeni mambo ya kheri, jenga barabara, jenga kisima, fanya hivi na fanya vile. Lakini wakasema ulama, ikifika wakati wa zaka, usije sema mimi nishatoa zaka tayari. Hapana, ile mali si ya kwako. Ile wewe umefanya ile kutakhallas, ile mali si ya kwako. Ile wewe umefight tu kuchukua kupeleka kwa watu wa khair. Adalu ala alkhairi kafa'ilihi. Wewe pesa yako iko pale pale. Sadaka ikitakiwa msikitini toa. Usije kusema jana nimetoa 20,000, 20,000 riba hiyo yako. Usiwe bakhil, toa katika ile aliyokupa ya kwako ya halali pia. Wallahu a'lam. Naam.
Sasa kuna mchango fulani fulani katika baadhi ya Waislamu fi sadaqat, sadaka. Wakati ambao tunalipa sadaka tunasema kwamba mkono ya kulia asisikie, asijue la kushoto.
Naam.
Na wewe unasimama katikati ya watu unasema mimi nimelipa, nimetoa 10,000. Je, hii sadaka hii atakuwa riaa au vipi?
Barakallahu fik. Anasema sasa hivi kwa mfano kama tunafanya tahridh, nahuthu nnas ala sadaqat, yani tunawaambia watu jamani, tunataka tujenge maahad, tujenge mutawassit, tujenge nini nani, alafu anasema mimi nasema mimi natoa 50,000, mimi natoa 100,000, watu wanafanya. Sasa vipi? Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema katika wale sab'atun yudhilluhumullah, anasema wa rajulun tasaddaqa biyaminihi fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiq yaminuhu, na mtu ambaye ametoa sadaka kwa mkono kulia mpaka kwa mkono kushoto haujui katoa pesa ngapi. Naam, hadithi ni sahihi, lakini tafsiri ya hadithi hii imekuja katika suratul Baqara, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, mkitoa sadaka wazi wazi ni neema, neema kubwa hiyo. Lianno baadhi ya watu hatoi sadaka ikiwa hajaona wenzake wametoa. Hii inafaa jamani, kama tunafanya khairati sio riya. Pale imetokea ile dharura kwamba mimi natoa hivi, mwingine ataona haya na yeye tena hii sasa mimi na mimi watu wanajua mimi na pesa, watu wanajua mimi nafanya business na mimi natoa 100,000. Inapatikana kwa khairi hiyo. Mtume SAW sallam alipanda juu ya mimbar, alichangisha masahaba. Uthman kapeleka sadaka, sema ya Rasulullah alayya 100 ba'ir, mimi natoa ngamia 100. Akasema tena mi'atun ukhra, natoa 100 nyingine, 100 nyingine. Lau kama ingekuwa riaa mtume asingefanya. Kwa hiyo time nyingine yafaa kuchangisha hivi wazi wazi, kwa sababu watu wanakuwa ile falyatanafasi almutanafisun. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi, mkitoa sadaka wazi wazi ni neema. Wa in tukhfuha, mkifanya siri, mkificha, wa tu'tuha alfuqaraa fa huwa khairun lakum. Umeona, amma ni'ma wa amma khair. Na mkisema mfiche muwape maskini kwa siri siri, hii ni khairi sana. Kwa hiyo kutoa kwa siri sometime ni khairi sana, na kutoa wazi wazi sometime ni nini? Ni neema. Hii ni aya ya Qur'ani, wallahu a'lam, na mashekhe watanisaidia kama nitakuwa nimetereza.
Ambayo tulipata kutoka Nairobi, shehe fulani anatoa mahadhara, atuambia ya kwamba sisi wafanyabiashara dogo dogo hapa hivi, atuambia kwamba kuna customer fulani anakuja kwako ananunua bidhaa ya shilingi 500, 450, akawa unafaa kumrudishia 50, una 50, unaomba mwenzie ambaye uko karibu na wewe, nipe 50 nikurudishie baadaye, nimpatie huyo mwenzie ambaye amenunua vitu kwangu. Sasa kando zile video anasema, shehe anasema ukichukua 50 kwa mwenzako ukamregeshea yule alinunua kwako, basi Utakuwa kwenye riba, na yule ulimpatia ni riba, na wewe pia ni riba. Sasa kwa ufupi imefahamika uvipi?
Swali nasema ashai kusikia katika CD moja ya mashekha anasema ukienda kununua kitu dukani, umenunua bidhaa ya shilingi 450, ukatoa noti ya 500, alafu umekosa change ya 50 dukani, ukaenda kwa jirani yako, waljari dhil qurba, au sio? Jirani yako ukamwambia nipe 50, shilingi 50, nitampa, unampa yule ili yule mteja aondoke, baadaye wewe utarudisha pesa yake, sio? Asema Sheikh, anasema hapana, ile ni riba. Wallahi subhanallah, mimi ninavyofahamu sana riba hapa. Kukopeshana ni kawaida, umemwazima yule kwa muda, afu umemrudishia pesa ile ile. Sijui riba hapa iko wapi? Wallahi nadhani umesikia vibaya au amekosea shekhe yule. Hakuna riba hapa. Do. Yaani yule customer ipo kwenye riba, wewe upo kwenye riba. Wewe uliompatia 50 customer na yule aliyekupa jirani yako, wote mnaingia kwenye riba. Sasa hapa riba iko wapi? Labda utanipa hiyo CD na mimi niangalie. Naam.
Ama kwa kuchukia. Sasa mfano natoa mji wetu Migori. Jazakallahu khairan. Mimi na mtazamo tofauti kidogo kwa katika kuondoa munkar. Saa zingine sisi Waislamu tunachangia ile munkar. Mfano unaona kwamba kuna mfano kama baa ile yapiga saizi hapa Gio. Natoa mfano. Sisi tunaweza ishi hapa miaka 40 na hii baa bado inafanya nini? Inapiga ngoma. Kuna masehemu mengi inachangia munkar. Je, pesa ambazo tuko nazo sisi Waislamu inaweza changia katika kuondoa munkar? Kivipi? Kwa sababu leo kama Waislamu wataungana, Ijumaa moja hii Migori, mimi naamini tunaweza lalisha milioni 1 hapa, tukaondoa jengo fulani ambalo ndani yake watu wanakunywa pombe kwa kununua mfano.
Kwa kununua.
Sasa ile pesa imechangia kuondoa nini? Munkar. Kwa sababu si kila mtu mzungumzaji mzuri wa kutoa khutba katika mimbari. Ama ikakuwa ile pesa ikakusanywa kuchangia kufikisha dawa kijijini, baada ya miaka 10 unakuta ile munkar ambayo kwamba ingezidi inapungua. Sasa swali yangu ni kwamba naomba tafadhali ushereheshe mchango wa pesa, kwa sababu ni zama za pesa katika kuondoa munkari.
Wallahi Allah mlipe ndugu yangu ameleta mchango, ni taaliki nzuri kwamba kwa mfano sasa hivi kama unaona watu wanacheza mabaa manini, ukienda kuchukua fimbo hapo mkienda mkawachapa ni kesi, sio? Kiserikali ni kesi, si ndio bwana? Na hii sio nchi ya Kiislamu. Inabidi mambo mengine tuende na hikma. Tuangalie ile akhafu dararain. Tuangalie inatokea nini. Maana sasa hivi Uislamu wenyewe sasa hivi unapigwa vita. Sio mtu anatafuta ile pointi ndogo tu, mtaambiwa sasa hivi wote nyinyi ni magaidi na kadha wa kadha. Kwa hiyo wakati mwingine tunafuata ile system ile. Mfano serikali zetu za Afrika katika katiba wanaandika haya mabaa hayatakiwi kukaa jirani na maeneo ya watu. Sawa? Nenda na sheria tu, weka wakili, mpe pesa wakili. Baba, hii mabaa inatakiwa ikae maeneo ya mbali. Katiba imesema hivi na hivi, sheria. Bahati nzuri sisi Afrika kitu kikipelekwa mahakamani na katiba inaonyesha na sheria unashinda, sio? Kwa hivyo wakati mwingine mnaondoa bila ugomvi. Kwamba hii ni fujo, tunashindwa kufanya ibada, na ibara fulani ya katiba inaonyesha hizi nyumba za starehe zinatakiwa nje ya mji. Umeona eh? Kwa hivyo ndugu yangu alivyosema kwamba itakuwa ni sawa na umeondoa kwa mkono wako, kwa sababu ile si umetoa mkono wako, umetoa pesa, alyadu al-ulya khairu min alyadi as-sufla. Kwa hivyo na kama inawezekana ikauzika ni nzuri, lakini swali, hal watakubali kuuza wote? Kama yuko mwingine anaweza kuuza, wallahi Waislamu wanunue na wafanye mambo ya kheri, waweke markaza, waweke nini. Lakini sasa sisi tuna pesa kiasi gani? Kila ikitokea tunanunua, hatuna pesa hiyo, sio? Ikiwa pale inawezekana tununue kwa pesa, tuwekeze kwa mambo ya kheri, kufanya wakfu ni nzuri. Na ikiwa wakati mwingine inakuwa ni ngumu, basi tuende kiserikali, tumtafute wakili, tumweke, hizi ni fujo, tunafanyiwa fujo sisi tunafanya ibada zetu. Alafu kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi, Wale wanaondolewa tu bila wasiwasi, kwa sababu sheria hairuhusu vitu kama hivyo. Hata Tanzania sheria zetu haziruhusu, ingawa sasa hivi baa kila nyumba baa. Kwa hivyo inshallah ni taaliki nzuri, jazakallah khair Sheikh Ali. Ni kwamba anaiweza kununua nyumba kama hivi akawahamisha wale, hii ni khairi kubwa sana. Yani huwa atakuwa ni Uthman ibn Affan fi hadha al-asr atakuwa. Na ikiwa haiwezekani time nyingine, basi pelekeni mashtaka tu, tendeni kisheria tu ya nchi, msifanye fujo, msimvamie. Maana mkivamia mtu sasa hivi dunia nzima itasema kuna magaidi Migori, mtaambiwa. Kwa hiyo tumieni hikma sana yani. Jazakallah khair Sheikh. Nyingine kwamba tuwawezeshe madai Sheikh. Madai wanataka kutoka wakati mwingine Sheikh. Wallahi da'wa ndugu zangu bila pesa haiwezi kwenda. Nisikizeni vizuri. Mimi nimetoka Dar es Salaam, nimekuja mpaka hapa, nimekuja kwa miguu. Nisingefika ningekufa njiani. Wala uongo jamani. Nimepanda gari mimi, sio? Na gari nataka nini? Nataka pesa. Sio? Nieleweni vizuri, mimi sitaki pesa. Asije kusema tu oho Mtanzania kashaanza. Alhamdulillah mimi sitaki pesa. Wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala Allah. Lakini wako madai hapa Migori Sheikh, anataka kwenda sehemu fulani kufikisha da'wa Sheikh, gari ya kumpeleka ile boda boda hana hiyo pesa maskini. Au anatakiwa aende wiki nzima kapige da'wa kijijini, ana wife ana mtoto. Sheikh, toa pesa yako, mwambie bana, nenda munkar imezidi sehemu fulani, shika hii pesa, acha kwa familia, nendeni mkafanya da'wa. Adalu ala alkhairi kafailihi, na unapata thawabu kama umefanya da'wa vile. Kwa hiyo tutumie pesa zetu kwa mtindo kama huo insha Allah, na Allah atatukubali. Sasa hivi ni saa 2:15. Sasa sijui imam tukupokee maswali mangapi ya mwisho? Jamaa anasema swali la mwisho. Sema ikifika 30 kule mwisho kule muda mrefu ana nani, alafu tutamkaribisha wa mbele hapa.
Onekana pande mbili.
Naam.
Mwenyezi Mungu amenijalia kwa mali ya kufikia kiasi ya kwenda haji, lakini nimeona kwa maslahi yake ya kidunia, labda nimesema ninunue gari, baada ya kununua gari ama nyumba ama kuoa wanawake wawili, baada ya hiyo naweza kwenda.
Naam.
Je, ile kiasi ambayo inaweza kunifikisha haji nimetumika kwa mambo ya kidunia, inaweza kuniletea dhambi ama la? Na mwingine pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa mali, kila mwaka anaweza kwenda umra kwa mara mbili mara tatu, lakini karibu ambaye alikuwa anaishi hata saa nyingine msikiti hana imamu kwa sababu ya ile mshahara, mudarisi ya kufundisha watoto pia hawana mwalimu, misikiti zingine hakuna mikeka ya kusali. Je, inafaa hiyo kuendea kila mwaka kwa hiyo umra kwa yani mara mbili kwa mwaka ama haji kila mwaka, na umaskini ambao ulikuwa anaishi kwa ile area ambayo alikuwa anaishi? Hii swali mbili tu.
Jazakallah khair. Swali inasema yeye ni ana pesa anataka kwenda ya kuweza kwenda haji, hajaenda haji, alafu akataka labda aakhirishe haji aende mwakani, lakini ile pesa anunue gari, anunue nyumba, afanyie mambo yake ya maisha. Sheikh anaongeza okay, au unaoa mke mwingine, ile pesa anasema wacha nioe mke afu haji nitaenda siku nyingine. Au mtu anakwenda umra kwa kila mwaka mara moja mara mbili, alafu watu waliomzunguka hali mbaya, kuna sehemu watu wanataka madrasa, ile pesa yake ya umra inaweza kujenga madrasa au ikaanzisha. Vipi, ipi aqaddim, ipi atangulize kabla ya nyingine? Ulama katika vitabu wameleta fatwa kuhusu kuoa na kwenda haji. Tutaanzia hapa, tutapata jawabu letu insha Allah. Ikiwa mtu ana pesa ambayo inaweza kumpeleka haji lakini hajaoa, je, aoe kwanza au aende haji? Ulama wanakubaliana ikiwa kuvumilia hawezi, anaweza kuingia kwenye maasi, haji kwake si lazima tena, kuoa kwake ni lazima. Kwa hiyo inategemea jamani, inategemea na ile haja yenyewe. Ikiwa gari wewe ni kutembelea ni starehe tu, si kitu, na faradhi ya haji ni faradhi kubwa, wa atimu alhajja wal umrata lillah walillahi ala nnasi hijju albaiti man istata'a ilayhi sabila.
Ikiwa ni mambo ya gari, mambo ya starehe, basi ni bora uende haji, kwa sababu hauwezi jua kama mwakani utafika na haujawahi kuhiji, na hii ni faradhi kwako. Na pengine unaweza kwenda kule kwamba Allah, mimi pesa yangu ya gari nimekuja kwako, ni wewe, nikirudi nipe gari, anakupa. Lakini mfano unakaa kwenye nyumba ya kupanga, biashara zenyewe siku hizi hazieleweki, mara unapata kodi, mara haupati kodi. Alafu umepata pesa, Allah amekujalia umepata min haithu la tahtasib pesa, ukaona hii pesa wacha ninunue gari, ninunue nyumba kwa ajili ya watoto wangu. Je, ile pesa uende haji, uende kununua nyumba? Iangaliwe sasa umuhimu wa kuishi kwenye nyumba yako wewe na familia yako na umuhimu wa kwenda haji, ipi ambayo tunaitanguliza? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema dinarun anfaqtahu fi sabilillah, dinar moja uliotoa katika sabilillah, dinar nyingine uliotoa sadaka, dinar nyingine uliotoa sijui kwenye nini, na dinar uliotoa kwa familia yako ni bora zaidi. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika huruhusiwi kutoa pesa mfukoni ukapeleka kwenye kheri wakati watoto wako hawana maziwa, hawana chakula. Hii ni haramu inakuwa. Tunajua Waislamu Sasa walidhalika Mtume katika hadithi anasema ni kuwaacha watoto wako kuwa omba omba mitaani baada ya kufa kwako, au kuwaachia urithi, ni bora uachie urithi kulikoni ukiwaacha. Na hata kwa mfano mtu akifa au anataka kufa akaandika wasia, nusu ya mali yangu ijengwe msikiti, ulama wanakataa. Tunaye kadhi atatuambia, wakamwambia hapana, wasia inatekelezwa, lakini kiasi gani? Thuluth yani mtu akisema kwa mfano mtu ana milioni labda ameacha milioni 100 Kenya, afa anasema 50 nzima jengeni madrasa na 50 wacheni watoto wangu. Ulama wataangalia pale, wanasheria wataangalia pale, hii imezidi thuluth. Sio haina maana kwamba ile kheri aliyohusia kwamba haina maana, na familia itabidi itazamwe. Kwa ikiwa ni jambo muhimu kama nyumba, garantia pesa kulipa kila kodi huna na Allah amekuletea, waweza kutanguliza kununua nyumba. Lakini angalia uzito wa nyumba na gari tofauti. Gari si kitu, nyumba ni kitu. Una wife tayari, mke mmoja, unataka mathna, basi waweza kwenda haji kwanza, kwa sababu tayari unaye mmoja, sawa? Lakini ikiwa huna mke kabisa na kuvumilia uwezo, ushakuwa ni taaban khalas, mimi nitazini siku yote, anamwambia haji hapana, haji kwako haifai, oa kwanza. Kwa hiyo iko hivyo, na ni kweli kwamba ulama hawajakataza kwenda haji kila mwaka. Hakuna aliyosema ni haram kwenda haji mara kwa mara au kwenda umra mara kwa mara, lakini sometime ifike kwamba mimi naache haji ya mwaka huu, nishaenda alhamdulillah, wacha ile pesa ya haji nimpeleke imamu wangu wa msikiti. Ahibba li akhika ma tuhibbu, au pesa ya umra mwaka huu siendi, nitafanyia kitu fulani. Allah atakupa maradufu zaidi, kwa sababu anasema anfiq unfiqu alaika. Wallahu a'lam. Na pale ambapo nitakuwa nimekosea, kwa sababu mimi mwanadamu, mashekhi wapo watarekebisha inshallah. Naam.
Ya kufanana ya riba. Hii naulizia kwamba kuna kitu ambayo inaitwa kwa Kenya Retirement Benefit Authority, ile haki ya uzeeni, ile pesa ambayo zinakusanywa wakati ili ukizeeka alafu unapatiwa. Sasa katika ile pesa hawa makafiri wanachukua katika ile mshahara wako labda kidogo wanachukua, wanaenda wanaiweka katika mali ya riba. Baadaye ukizeeka kama uretire, ile pesa ukichukua ni riba ama sio riba? Kwa sababu labda imeingia katika mambo haramu, kama katika kuingia katika bia, vitu kama hizo. Hata siku hizi tulisikia kwa gazeti wanataka kuinvest kwa bia na tumbago, vitu kama hiyo. Hiyo ni halali ama haramu? Alafu ya pili ingine ilikuwa ni kufanya, yani tuliambiwa ya kwamba kama wewe utakuwa katib ama umeshuhudia riba na mwenye atachukua wote ni sawa. Tuseme ukafanya kwenye benki, hii ni msanjari moja. Alafu ya pili ukafanya katika, seme katika sahi kuna kitu ambaye Kenya inaitwa M-Shwari. Hii M-Shwari unapatiwa loan katika M-Pesa. Sasa ukashuhudia, tuseme wewe uko na duka ya M-Pesa, ukasaidia mteja achukue ile M-Shwari katika ile loan katika M-Pesa.
Sasa hiyo sasa si yako, lakini ulimsaidia, sema ukamfungulia ile account akachukua ile. Sasa umeshuhudia, sema umeshuhudia ama umemsaidia, siko katika riba hiyo?
Okay, maswali tumeelewa. Hii M-Shwari tumeelewa kwamba ni huduma maalum imeanzishwa hapa Kenya ambayo ina riba ndani yake, na anakuja mteja hajui jinsi ya kufungua, wewe unamsaidia kufungua ile akaunti. Bila shaka haifai. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Wewe unamsaidia yeye aingie vizuri kwenye mambo ya riba. Sheikh atakuja kuongezea baadaye. Akauliza swali la pili, ile la kwanza ilikuwa nasema sisi kwetu Tanzania kuna kitu kinaitwa haki ya mfanyakazi. Unapofanya kazi 10% ya mshahara wako unakatwa, na yule anayekuajiri naye inakatwa 10%, 20% unawekewa, inaitwa mfuko wa nini? Wa uzeeni. Sisi kwetu tunaita NSSF. Sawa eh? Mafao ya uzeeni. Anasema ile pesa huwa wao wanachukua wanafanyia kazi. Ni kweli. Sio hiyo tu, hata pesa yako unaweka benki huwa pia wanazungusha, wanaingiza kwenye halali, kwenye haramu. Sasa ushazeeka, unataka ile pesa yako 10% ya mshahara wako umekatwa na 10% amekulipa mwajiri wako. Miaka na miaka, miaka 50 umestaafu. Je, ile pesa kwa sababu wao wanachukua, wanazungusha, wanaingiza kwenye business zao zingine ambayo inafaa na haifai, yafaa kuchukua au haifai kuchukua? Jawabu kwamba unachukua, ni haki yako. Mshahara wako halali umekatwa 10%, sawa? Mwajiri wako naye anakupa 10% kutoka kwake, sawa? Ile umehifadhiwa wewe, utapewa mpaka baada ya kuzeeka, sawa? Sasa wao kuchukua kutumia vibaya, wewe haikuhusu. Ile ni mali yako, ni haki yako, usiache. Ni halali kwako au haramu? 10% yako umekatwa kwenye mshahara wako wa halali, jasho lako. 10% amekuongezea nani? Mwajiri wako. Haramu kwa wapi hapa? Wanakupa na zaidi. Okay, wakikupa na zaidi ile ya kwako, wewe unajua 10% yako miaka mingapi? Si unapiga hesabu unajua 10% miaka mingapi? Ile 10% ya miaka uliyopiga kwako chukua, ile interest iliyozidi ichukue, fanyia kheri. Usikule wewe, fanyia kheri. Swali la tatu anauliza, anasema mzazi wako anakula mirungi, anakula miraa, na umemwambia, na wewe una mipaka yako, huwezi kumwambia vile unavyotaka wewe, na hataki na hasikii. Sasa time nyingine anataka pesa kutoka kwako umpe, na wewe unajua ukimpa atakula mirungi tu au atafanyia mambo mengine. Sasa je, akiniomba pesa nampa simpi? Jamani, kwanza mzazi akikosea unamwambia kwa uslub ulio mzuri, yani bilhikma wal mau'idha alhasana, na kumkumbusha wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Umefikisha haja kusikia, muache. Wewe umejivua ma alaina ila albalagh almubin. Anakuomba pesa, wewe haki yako mpe. Kijana mmoja zama za Mtume alikataa kumpa babake pesa. Kaja kwa Mtume akasema, Rasulullah, nimemlea, nimemsomesha na kila kitu, leo ana pesa anakataa kunipa. Mtume alimwambia, anta wa maluka li abi, wewe na mali yako yote na babako. Ukikataa kumpa, hebu niambie, ishakuwa ni vurugu, sio vurugu? Atakulaani, tagombana. Wewe wasahibuhuma fi dunya maarufa, mbe ya Rabbi, mimi nampa, sio akala mirungi, nampa, ni haki yangu, mzazi wangu nataka radhi yako, nampa. Hii kama katumia vibaya yeye, si mimi shauri langu, ni shauri lake mwenyewe. Wallahu a'lam. Naam, swali la mwisho.
Islamu kama benki ya kuna First Community Bank, iko benki inaitwa Gulf Bank. Sasa kwa hiyo benki wanapea watu hawapei cash, wanakuambia tunakupea vitu bila riba. Sasa wewe ukiendea, wanakuambia ukuje na invoice kutoka hardware fulani kama unataka kujenga.
Sasa ile invoice kwa pesa iko kwa invoice inafika karibu tuseme ni 200,000. Baadaye ukiwa hapa tu wanakupigia pesa fulani, wanakuambia hii ni profit yao, wao wenyewe ndio wana process naye hii pesa. Basi baadaye unakatwa karibu kama ni 200, wanaweka faida karibu 100,000 hivi ama 50,000.
Wanaweka faida.
Hiyo pesa ni haramu.
Mashaallah. Anasema iko benki za Kiislam hapa na hata kwetu na sehemu nyingi. Wao hawakukopeshi pesa. Wewe shida yako unataka kujenga nyumba, watakujengea wao nyumba. Nyumba kama imecost labda 100,000 ya Kenya, wao wanakwambia wewe wape 110,000 mfano, wanaweka ile faida. Au wao wanataka kufungua duka, wanakununulia bidhaa wanakuwekea, labda imewakosti 50,000 ya Kenya mfano, alafu wao wanakuambia wape 65,000. Riba si riba? Ulama wa sharia wanasema hiyo sio riba, hii si riba, hii ni biashara, kwa sababu ile yadan biyadin imekosekana hapa, yani jinsia vile vitu havijapatikana. Yani Mtume anasema alburru bilburri watamru bitamri walmilhu bilmilhi. Katika Bulughul Maram alikuwa anaelezea kwamba mkipeana kitu sampuli yenye kufanana, yani nipe 500,000 ya Kenya alafu nakurejeshea baada ya mwezi miwili nakupa 550,000, pesa kwa pesa, riba. Lakini pesa kwa kitu si riba. Na alhamdulillah tumewauliza ulama wengi, kwa mfano nani anayo Asharh al-Mumti' ala Zad al-Mustaqni' ya Sheikh Muhammad Saleh al-Uthaymeen? Ameeleza, na aliwahi kututembelea mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Saleh al-Uthaymeen aliyoandika Sharh al-Mumti' ala Zad al-Mustaqni' ni Dr. Khalid ibn Ali al-Mushayqih. Tunamuuliza, anasema Saudia nzima wanawachuoni wanatoa fatwa, unataka gari, unakwenda showroom, sina pesa kasha kununua gari, nataka munipe kwa mkopo. Wanakupa kwa mkopo, kadi inabaki kwao. Gari ungenunua cash ingekuwa ni milioni 1 labda cash. Kwa kuwa cash huna, utalipa kidogo kidogo mwaka moja miaka miwili, wanakuambia utawapa milioni 7 badala ya milioni 5. Anasema wanawachuoni wote hii wameipitisha kwamba hii si riba, hii ni biashara. Naam. Umeelewa shekhe? Wallahu a'lam. Pale ambapo nimepatia si ujanja wangu, ni Allah. Pale ambapo nimekosea ni udhaifu wangu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.